Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Baba. Shirika la Viwango nchini kanda kaskazini leo limetoa leseni kwa bidhaa mbalimbali za wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa waliokidhi vigezo vya ubora jijini Arusha, ukiwa ni utaratibu mpya wa shirika hilo wa kutoa leseni hizo kikanda, tofauti na miaka ya nyuma. Leseni hizo zilikuwa zikitolewa katika makao makuu ya shirika hilo jijini Dar es Salaam. Zimetolewa leseni 113 leo hii jijini Arusha zilizokabidhiwa kwa wafanyabiashara hao na mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, aliyewapongeza TBS kwa kutambua ubora wa bidhaa zinazozalishwa na wafanyabiashara wadogo na kueleza kwamba wafanyabiashara wadogo wana mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi.
Mgeni rasmi, kwa kipindi kilichotajwa, yaani Aprili 2022 hadi Machi 2023, TBS kanda ya Kaskazini imeweza kutoa jumla ya vyeti na leseni 113 za uthibitisho wa ubora wa bidhaa kwa wazalishaji 82, ambapo 54 ni wajasiriamali wadogo. Aidha, kati ya vyeti na leseni 113 zilizotolewa, vyeti na leseni 73 sawa na asilimia 64.6 zilitolewa kwa wajasiriamali wadogo. Vyeti na leseni hizo zinahusisha bidhaa mbalimbali za vyakula, vipodozi, vifaa vya ujenzi, vilainishi, bidhaa za ngozi na vifungashio. Ndugu mgeni rasmi, shirika linapenda kutoa tena pongezi za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulipia gharama za kuwahudumia wajasiriamali wadogo katika ukaguzi na upimaji wa bidhaa zao pasipo wao kulipia gharama hizo. Aidha, serikali kupitia TBS imetumia jumla ya shilingi milioni 182,500 katika kuwahudumia hawa wajasiriamali wadogo 54 tunaowazungumzia leo hapa. Hii waweza kulinganisha na kiasi katika huo mgawanyiko, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mjasiriamali aweze kuhudumiwa bila kulipa gharama yoyote anatakiwa amepitia mikono ya SIDO. Na ndio maana SIDO tunao kila mahali na tunaendelea kuimarisha huo ushirikiano kwa sababu ndio walezi wa hao. Kwa hiyo wanapowatambulisha TBS inakuwa ndio uthibitisho wa wao kunufaika na hizi fedha za serikali katika uthibitisho wa ubora wa bidhaa zao. Kwa hiyo tunawashukuru sana SIDO kwa ushirikiano wanaotoa na kiukweli wanawasaidia sana wajasiriamali katika kuwaandaa na kufikia hapa wanapokuwa wamefikia. Sasa ukilinganisha na kwa kanda ya kaskazini kwamba waliohudumiwa kama wajasiriamali wadogo na wale ambao wamehudumiwa kama wakubwa na wakati ambao kimsingi wao wanalipia zile gharama, utakuja kuona kwamba kiasi cha fedha ambacho kiliingia TBS kwa ajili kutoka kwa wale wanaostahili kulipia hizo huduma ni shilingi milioni 112,291,000. Kwa hiyo ukilinganisha ni kwamba serikali kimsingi imebeba inalipia zaidi kuliko inachoingiza. Izingatiwe kuwa kwa utaratibu huu wa kulipia gharama za uthibitisho wa ubora na usalama wa bidhaa za wajasiriamali wadogo, serikali huendelea kufanya hivyo kwa miaka mitatu na kisha kuanza kutoza kidogo kidogo kadri ya ukuaji wa biashara kwa mzalishaji husika. Na hili huwa hatufanyi tu moja kwa moja, lazima kuwe na tathmini inayoonyesha kwamba mjasiriamali huyo baada ya miaka mitatu kweli amejenga uwezo wa kuanza kuchangia. Kwa hiyo ndugu zangu wajasiriamali, niwaombe kutambua juhudi hizi kubwa za serikali katika kuhakikisha kuwa tunakuza biashara zetu na kuleta tija kwa ukuaji wa viwanda nchini. Kwa hiyo jukumu letu sasa sisi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzingatia hivyo viwango ili sasa tupate masoko, na kama alivyoeleza mwenzetu Afrika Mashariki ni kwamba makubaliano tuliyokushafanya kimsingi ni kwamba kama bidhaa imeshathibitishwa ubora na TBS, bidhaa hiyo inaweza kuuzwa mahali popote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki pasipo kikwazo chochote. Na wewe ukikutana na kikwazo chochote, toa tu taarifa, sisi tutashughulikia. Ndugu mgeni rasmi, vyeti na leseni ambazo utawakabidhi wazalishaji leo vitasaidia bidhaa zilizothibitishwa ubora wake katika kuongeza imani kwa umma, kukubalika sokoni, Faida ya kiushindani sokoni, competitive advantage, na kuingia na kuuza bidhaa hizo katika soko la Afrika Mashariki pasipo kukaguliwa na kupimwa tena. Hii inatokana na kazi kubwa iliyofanyika ya uianishaji wa viwango na mifumo ya udhibiti na udhibiti katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio maana leo hii katika hafla hii tunaye mwakilishi kutoka Secretariat ya Jumuiya akishuhudia jumla ya bidhaa 64 zikiwa zimethibitishwa kwa kutumiwa viwango vilivyowianishwa vya Afrika Mashariki. Tunaishukuru Secretariat ya Jumuiya kwa ushirikiano wanaotoa kwa nchi wanachama hususan Tanzania. Na uzuri Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo afisa ambaye yuko hapa ni mtumishi wa TBS. Na hiyo inatusaidia hata sisi tunapoangalia maslahi yetu ya kitaifa, basi na yeye kwa uzalendo wake anakuwa anaangalia tunaendeleaje huko. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na utoaji wa leseni za kutumia alama ya ubora, zoezi ambalo leo tunasherehekea kukamilika kwake, naomba nielezee pia majukumu mengine ya TBS kama ifuatavyo: kuandaa na kusimamia
Niseme tu mimi nimefurahi sana kwa mara ya kwanza leo TBS wanaanza katika mkakati wao mkubwa, na niwapongeze sana TBS kuanza kutoa matukio haya ya kutoa leseni na vyeti vya ubora kufanyikia mikoani, kwa sababu huko zamani tulizoea kuona hata wazalishaji wote wakitakiwa kwenda Dar es Salaam makao makuu kwa tukio kama la leo. Mimi niwapongeze sana TBS. Lakini pili niwapongeze wazalishaji na wajasiriamali. Swala hili la uwekezaji, ujasiriamali na kufanya biashara ni mambo yanahitaji uthubutu, kwa sababu kimsingi mjasiriamali, mfanyabiashara ana wajibu kama kwenye maeneo matatu. Ana wajibu kwake mwenyewe kwa wazo lake la uwekezaji na kufanya biashara, na kwa faida binafsi ambazo yeye anazitegemea yeye, au kama ni kampuni yenye wabia na wabia wenzake au na familia yake. Lakini pili, ana wajibu kwa taifa, kwa maana ya kwamba ukishataka kuwa mwekezaji, mfanyabiashara rasmi, mjasiriamali rasmi, maanake kuna taratibu za kisheria za kufuata. Mojawapo ndio hii leo tuko hapa, na nyingine nyingi, kodi, tozo mbalimbali. Lakini mjasiriamali mwekezaji ana wajibu kwa jamii inayomzunguka, kwa sababu mwisho wa siku atatoa ajira, lakini pale ambapo biashara ipo au soko linalomgusa anawajibika kwa jamii hiyo. Kwa hiyo mimi nikiona mwekezaji, mjasiriamali, mfanyabiashara ameamua kufikia kwenye kiwango hiko, mimi namuheshimu sana, kwa sababu nyinyi ni wazalendo ambao mmeamua kujidhihirisha waziwazi. Tunawapongeza sana. Niwapongeze sana TBS kwamba leo tunatoa vyeti na leseni hizi 113 na 73 ni za wazalishaji wadogo. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu unapozidi kuwa na wazalishaji wadogo na wakati wengi zaidi, mchango kwenye uchumi unakuwa wa uhakika zaidi, kwa sababu uwezo wa wazalishaji kwenda kwenye hatua ya juu, tunataka wote waende kwenye hatua ya juu, lakini lazima ile ni kama piramidi. Wazalishaji wadogo wanakuwa wengi zaidi, unapopanda juu wazalishaji wakubwa wanakuwa wachache, na ni kwa sababu ya sababu mbalimbali: uwezo wa kimtaji, uwezo wa kiteknolojia, uwezo wa kitaalamu. Lakini tunapo nchi zote, hata nchi kubwa, ukienda China, Wazalishaji wadogo ndio zaidi ya 70% ya wazalishaji. Wanakuja wazalishaji wa kati, alafu wanakuja wazalishaji wakubwa. Na hiyo inasaidia sana uchumi, kwa sababu wazalishaji wadogo ndio ambao wanaweza kutoa ajira kubwa zaidi. Ukienda kwenye wazalishaji wakubwa, teknolojia imeadvance sana kiasi ya kwamba hata ajira za mtu mmoja mmoja zinapungua. Kwa hiyo tunapoona wazalishaji wadogo na wakati wanazidi kuwa wengi, manake tunahakikishiwa usalama wa uchumi wetu na kwamba jamii kubwa zaidi itahusishwa na uchumi wetu. Lakini kubwa ni ile mchango wa serikali kulea wazalishaji wadogo haswa ambao wamethibitishwa na SIDO, na hili ni jukumu kubwa sana. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kila wakati anahangaika na maelekezo kwenye ngazi za mikoa na wilaya ni kuhakikisha tunachochea uwepo wa wazalishaji wadogo na wakati, na ndio maana serikali imeamua kuweka mchango wake kwenye kuwakuza wazalishaji wadogo. Mimi niseme tu kwamba TBS mmetuahidi kwamba mkimaliza mipango hii karibuni mtaanza ujenzi wa maabara na ofisi zenu za kanda ya kaskazini. Sisi tunasubiri kwa hamu sana, kwa sababu hiyo itatusaidia kupunguza gharama za uendeshaji za wazalishaji, kwamba sasa kituo kitakuwa hapa, huduma zitatolewa hapa na udhibiti utakuwa wa karibu zaidi. Nirudie tena kuwapongeza sana wawekezaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kwa hatua hii kubwa. Kaimu mkurugenzi alisema hii ni kama mahafali. Ni kweli, mahafali si lazima uwe umevaa joho, lakini mahafali alama kubwa ni uthibitisho ule wa cheti, na ambacho ndio tutakifanya leo. Mimi niwahamasishe wawekezaji kwenye mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkoa wa Arusha unafikika kirahisi kwenye masoko mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini fursa ziko lukuki. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama serikali ya mkoa na mamlaka zingine tuko tayari kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kunakuwa na mazingira rafiki sana ya uwekezaji. Na kama kuna changamoto yoyote, msisite kututafuta wakati wowote ule. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mazingira yetu ya ulipaji kodi yawe rafiki, tozo zetu ziwe rafiki, kila mtu atimize wajibu wake, lakini lazima tuwe na dhana ya kujenga uchumi ambao una uwekezaji mkubwa haswa wa wazawa. Ndio uchumi wetu utakuwa imara na salama zaidi. Kwa hiyo kama una changamoto za kikodi na una sababu za msingi, tuhusishe. Sisi ndio majukumu yetu hayo. Tutasaidia mpaka pale ambako mamlaka zetu zinaishia. Kama kuna jambo ambalo tutahitaji msaada, tutazungumza na hizo mamlaka zingine. Lakini pale tutakapothibitisha tu kwamba mjasiriamali huyu, mwekezaji huyu, nia yake ni ya dhati, na sisi tunachoomba ni kila mtu kutimiza wajibu wake, na sisi kama serikali tutawajibika, kwa sababu swala la mwekezaji kufanikiwa lina tija kubwa sana kwa serikali. Sababu serikali hafanyi biashara, serikali hawekezi. Uwekezaji wa serikali ni kwenye kutengeneza mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji kushamiri, na mwisho wa siku serikali itakusanya kodi, itakusanya mapato, itawekeza kwenye maeneo ya kimkakati, huduma za kijamii, miundombinu ya kimkakati ambayo mfanyabiashara wa kawaida hawezi kujenga reli, kwa sababu kurudisha uwekezaji ule itachukua muda mrefu sana. Miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, barabara, si uwekezaji ambao kibinafsi unaweza kuwa rahisi sana. Sasa sekta binafsi ikishamiri, manake serikali itapata mapato mengi. Kwa serikali lazima ahangaike, ni kama vile serikali kwa kuweka mazingira rafiki ni kama inamlisha ng'ombe majani na kumpa virutubisho ili aweze kutoa maziwa mengi. Na akitoa maziwa mengi, manake serikali naye atapata.
Sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama alivyotangulia kusema mwanzo, mimi natoka katika idara ya biashara katika kitengo cha viwango. Kwa sisi kama Afrika Mashariki kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunauisha viwango vyote vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunatumia kiwango kimoja. Kwa hiyo kwa shughuli hii iliyofanyika leo kwa wajasiriamali ambao mmepata hiyo nembo ya ubora, ili ni hatua mojawapo kwenu nyinyi kuweza kufanya biashara nje ya nchi. Kwa sababu mtakapopata nembo ya ubora, baada ya hapo na mkikidhi vigezo vingine, inakuwa rahisi kwenu nyinyi kuweza kutembea na bidhaa zenu katika nchi zinazotuzunguka kama vile Kenya, Uganda na nchi zingine. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwahimizeni kwamba hatua mliofikia muende mbele zaidi ili muweze kuuza bidhaa zenu nje ya nchi na kuiwezesha nchi yetu kupata fedha za kigeni. Asante sana. Shukrani.
Asante sana mwakilishi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tujipashie jamani, tujipashie, tujipashie. Choma. Asante. Ingawa kuna
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.